Inua mikono yako, sema e Bwana Yesu. Sema tena, e Bwana Yesu, ninaamini leo umesimama upande wangu. Ninaamini leo umeshaniponya. Ninaamini leo umeshanibariki. Amen. Pe Yesu mikono yako yenye nguvu. Na Yesu atubariki. Mungu anakusudi na wewe siku ya leo, na amekusudia kufanya makubwa kwenye maisha yetu, na uwepo wake huko hapa leo, na nguvu zake ziko hapa leo, na neema yake iko hapa leo. Kuna jambo amekusudia. Mungu asimame na maisha yetu. Saa imefika na saa hii maisha yako yanahitajika yawe ndani ya kusudi la Mungu. Kila unachofanya hapa duniani hakikisha kisiwe nje ya kusudi la Mungu. Kila unachofanya hapa duniani kiwe ndani ya kusudi la Mungu. Kazi ambayo uko nayo iwe ndani ya kusudi la Mungu. Uchumi ambao unautafuta uwe ndani ya kusudi la Mungu. Maisha mazuri ambayo unayahitaji yawe ndani ya kusudi la Mungu. Kila jambo unalolifanya hakikisha limekuwa ndani ya kusudi la Mungu. Likiwa ndani ya kusudi la Mungu, Mungu atakuwa juu ya maisha yako. Mungu atatembea juu ya maisha yako. Sema amina na utabarikiwa. Leo Mungu anatuongoza, tutaenda kwa wakati. Nitafanyaje milango yangu ya uchumi au fedha iweze kufunguka kiroho? Nitawezaje kuifanya milango yangu ya uchumi au fedha iweze kufunguka kiroho? Bwana Yesu atusaidie sana. Hivi ni vitu ambavyo inatakiwa uvielewe katika maisha ambayo tuko nayo hapa ulimwenguni. Maisha ambayo unaishi inaweza kawa sio ya kwako, na level uliofikia inaweza kawa sio ya kwako. Kuna mahali Mungu anataka uendelee. Kuna mahali Mungu anataka upige hatua. Kuna mahali Mungu anataka kukuweka ukae pale. Ni lazima ujazwe na nguvu ya Roho Mtakatifu au nguvu ya Mungu. Saa adui atakapoleta jeshi lake dhidi yako, atakapoleta vifaa vyake dhidi yako, utahitaji nguvu za Mungu zinakusaidia. Utahitaji nguvu za Mungu zikunasue. Bwana Yesu asaidie sana. Unahitaji Roho Mtakatifu na nguvu zake zikusaidie. Katika pita pita zako, usipite kutafuta cha kutoa. Tafuta ukutane na nguvu ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asaidie sana. Ndio pona pona yako. Nitakueleza na nitakupa mifano katika Biblia. Ufanyaje milango yako ya uchumi au fedha iweze kufunguka kiroho. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndio maana ninasema katika pita pita yako Mungu akusaidie. Katika pita yako Mungu akuinue. Usitafute ambacho unatafuta, kwa sababu sicho ulichopoteza, bali utafute nguvu ya Mungu. Ndio pona pona yako. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu, na hayo yote mtazidishiwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Unaweza ukaona ya kwamba hapo ulipo umepoteza mali. Inaweza ukaona hapo ulipo labda umepoteza baraka, labda umepoteza mafanikio, labda umepoteza neema uliyokuwa nayo. Hapana. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Wakati Yesu anaposema nitakupa hazina zako zilizofichwa mahala pasiri gizani, kuna mahali zipo, kuna mahali zinakusubiri, kuna mahali adui amevihifadhi.
Kinachotakiwa upewe nguvu. Bwana Yesu asaidie sana. Kilichopotea kwako ni ufalme wa Mungu. Ambacho hakipo kwako ni ufalme wa Mungu. Ambacho kimetengana na wewe ni ufalme wa Mungu. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu, hayo mengine yote mtazidishiwa. Utazidishiwa nguvu ya kufanya kazi, utazidishiwa nguvu ya kufanya biashara, utazidishiwa nguvu ya kwenda. Ataziongoza hatua za miguu yako. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Nifanyeje ili niweze kufunguka kiuchumi katika ulimwengu wa kiroho? Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna mahali una fedha lakini imesimamia pale. Kuna vitu unavihitaji lakini vimesimamia pale. Huwezi kusogea kwa sababu ndipo pale nguvu yako ilipoishia. Uchumi ulioko huwezi kuinuka kwa sababu ndio nguvu zako za utafutaji zimefika pale. Unahitaji nguvu ya ziada ili uchumi wako uweze kuongezeka. Unahitaji namna ya ziada ili kuvuka kiwango kile ambacho umekuwa nacho wewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna mahali umeenda umefika mwisho kwa sababu ulienda na nguvu zako. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa sababu ulienda na mawazo yako. Na bado usipoamua kugeuka mambo yatakuwa magumu sana, kwa sababu ndio mwisho wa kufikiri kwako. Na ndio maana mbingu zikafunguka na maneno ya Mungu yakaachiliwa, atazaliwa mtoto mwanamume mwenye uweza wa kifalme katika mabega yake. Mungu mwenye nguvu, mshauri wa ajabu. Kuna wakati washauri wa dunia wamekushauri na kukushauri bado umekwama. Bwana Yesu atusaidie sana. Leo upokee mshauri wa ajabu ndani yako. Leo mpokee ushauri wa ajabu ndani yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Anasema nitawapa nguvu wasiokuwa na uwezo. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina na ubarikiwe. Leo upokee nguvu ya Yesu Kristo aliye hai. Kuna watu unapambana nao wana nguvu za kimwili zaidi yako. Kuna watu unapambana nao wana maarifa ya ufahamu zaidi yako. Kuna watu unapambana nao wana watu wa kuwasaidia wenye nguvu ya uchumi zaidi yako. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Hawa watu ukipambana nao kimwili hautawaweza. Hivi vitu ukipambana navyo kimwili hautaviweza. Kuna saa imefika unahitaji msaada wa ziada. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Unahitaji nguvu ya ziada. Usiwahi kwenda huko duniani wewe kama wewe, kuna mahali utafika mwisho. Usiwahi kufikiri duniani wewe kama wewe, kuna mahali utafikiri na kukata tamaa. Usiwahi kushirikisha watu mambo yako kabla hujaanza kumshirikisha Mungu, utakutana na vita. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Msema, e Bwana Yesu, kuanzia leo niko tayari kukuniongoza kwa kila jambo, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa nguvu za Yesu. Amen. Pe Yesu sadaka ya makofi yenye nguvu kabisa. Kwa hiyo katika pita pita yako yote, tafuta kwanza nguvu ya Mungu. Tafuta kwanza neema ya Mungu. Haya mambo huku duniani, mtu wa Mungu, usiwahi kukimbizana nayo. Usikimbizane nayo, kimbizana na nguvu ya Mungu kwanza. Haya utayakuta. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Kuna mtu mmoja leo inatakiwa amkabidhi Yesu Kristo kila jambo lake analohitaji. Sema amina na utabarikiwa. Usiwahi kukimbizana na mume wako kwa ufahamu wako, hutaweza. Na mke wako kwa ufahamu wako, hutaweza. Usiwahi kushindana na wale maadui kwa akili zako, hutaweza. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna kitu cha ziada ndani yao wanacho kukuzidi wewe. Kuna ufahamu wa ziada ndani yao wanao kukuzidi wewe. Kuna namna ya ziada wanao kuzidi wewe. Kuna Watu hawawezi kukaa kwenye nafasi kwa haki mpaka watumie hila. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa hawa watu huwezi kushindana nao kwa sababu wana mtandao. Sema amina, ubarikiwe. Na ndio Yesu akasema wakati unapotaka kwenda niite, nitakuelekezea malaika wasaidizi watakutangulia, watakutangulia njiani ili uchumi wako uwepo. Ita Yesu ndani ya uchumi wako, atakuagizia malaika wasaidizi pale kazini, pale katikati ya biashara, pale katikati ya kazi yako. Na yeye anaitwa mfalme wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, mwenye uwezo wa kifalme mabegani mwake. Kila ukikaa pale kazini kwako hautadondoshwa. Sasa unajua yupo na uweza, una nyota, nyota za kiroho zimekaa kwenye mabega yako. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utafanikiwa. Sema leo nakataa kuongozwa na akili zangu kwa jina la Yesu aliye hai. Pe Yesu mikono yako ni nguvu kabisa. Leo kuna kazi ya mikono yako inaenda kuinuka. Kuna biashara yako inaenda kuinuka. Kuna amani yako inaenda kuinuka. Kwa nini? Unapewa nguvu ya ziada, na hii nguvu haitapingwa. Unapewa nguvu zaidi ya adui zako, unapewa uwezo zaidi ya adui zako, unapewa neema zaidi ya adui zako, unapewa afya zaidi ya adui zako. Wao wataongozwa na majini, wewe utaongozwa na Roho Mtakatifu. Sema amina na utabarikiwa. Sema yamekwisha yote hayo, yamekwisha yote hayo, yamekwisha yote hayo. Leo pokea nguvu ya Yesu Kristo aliye hai. Akawekwa msalabani, akainua kichwa chake juu, akamwambia Yesu, kwa namna hii, hii vita imeisha. Na wewe natangaza vita imeisha. Vita ya uchumi imeisha, vita ya kazi imeisha, vita ya biashara imeisha, vita ya ndoa imeisha, vita ya watoto imeisha, vita ya biashara imeisha. Yupo mwanaume Yesu leo atashuka. Huyu ni mwanaume wa wanaume, ni daktari zaidi ya madaktari. Atashuka kwenye afya yako leo kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Huyu Yesu akiingia ndani yako anabadilisha hali ya hewa. Hali ya hewa kwenye biashara leo itabadilika kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Ninachotaka leo uamini ya kwamba vita haitakuwepo baada ya ibada ya leo. Mateso hayatakuwepo baada ya ibada ya leo. Vita imeharibika baada ya ibada ya leo kwa damu ya Yesu aliye hai. Unadharaulika kwa sababu una nguvu zako. Unaibishwa kwa sababu una nguvu zako. Unawekwa pembeni kwa sababu una nguvu zako. Ukiwa na nguvu ya Yesu hautaaibika, hautawekwa pembeni. Na leo utaipata ndani yako, na leo itakaa ndani yako, na leo itajaa ndani yako. Kitakachoonekana baada ya hapa wewe kutoka, hautaonekana wewe, bali kilichoko ndani yako ndio kitavuta baraka zako, ndio kitavuta amani yako, ndio kitavuta furaha yako, ndio kitavuta neema yako kwa damu ya Yesu aliye hai. Nisikilize mtu wa Mungu. Leo kuna kitu adui amekuvisha kwenye maisha yako, kinavuta matatizo tu, kinavuta shida tu, kinavuta kudharaulika tu, kwa sababu ndio kitu ambacho umepewa na adui. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa Mungu leo atakupa nguvu yake ambayo utahitaji baraka, utaona baraka. Utahitaji uponyaji, utaona uponyaji. Utahitaji nuru, utaona nuru. Pe Yesu mikono yako yenye nguvu kabisa. Nisikilize. Mungu huwa anatumia Roho Mtakatifu kuondoa uchafu. Unaweza ukanielewa, eh? Hautaondoa uchafu kwa mawazo yako. Hautaondoa uchafu kwa kutumia rafiki. Hautaondoa uchafu kwa kutumia kipawa ambacho uko nacho. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa.
Mungu anatumia Roho Mtakatifu kuondoa uchafu. Adui anaweza akapambana na mchungaji, adui anaweza akapambana na malaika, lakini adui hanaga uwezo wa kupambana na nguvu za Mungu hata siku moja, kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Na nitakueleza, shika hili. Adui anaweza akapambana na mtumishi wa Mungu. Adui anaweza akapambana na kazi yako. Adui anaweza akapambana na malaika, lakini adui hawezi akapambana na nguvu za Mungu hata dakika moja. Leo pokea nguvu ya Mungu kwenye maisha yako kwa jina la Yesu aliye hai. Nitakueleza, shika hili, litakusaidia sana. Adui anaweza hata akapambana na mtume. Malaika akaja akataka kuokoa mwili wa Musa, lakini shetani akapambana naye. Ilibidi achochee nguvu kutoka juu. Akasema Yesu akuchochee, sio kwa mimi, ila kwa Yesu akuchochee. Sema amina, ubarikiwe. Na mimi nasema leo Yesu akuchochee hapo ulipo. Yesu akuchochee hapo ulipo. Yesu akuchochee hapo ulipo. Yesu akuchochee hapo ulipo, kwa damu ya Yesu aliye hai. Leo Yesu aamshe kitu ambacho ulikuwa huna kabisa ndani ya moyo wako. Leo kianze kutoka na kufanya kazi. Bwana Yesu asaidie sana. Malaika alishindwa. Malaika alishindwa. Bwana Yesu asaidie sana. Nisikilize, adui anaweza akapigana hata na upako ulio juu ya mtumishi wa Mungu. Adui huyo. Bwana Yesu asaidie sana. Adui anaweza akapigana na malaika aliyetumwa akunasue. Ilifanyika wakati wa Daniel. Lakini adui hawezagi kupambana na nguvu za Mungu. Nisikilize, kama unataka ukombozi bila maelezo ni shida. Bwana Yesu atusaidie sana. Nisikilize, kuna ukombozi bila maelezo, unafunguliwa bila kuulizwa swali, ilikuwaje, ulikosea wapi? Nenda kwenye nguvu za Mungu, hazinaga muda na ibilisi, kwa damu ya Yesu aliye. Ukiwa na nguvu ya Mungu inashuka bila maelezo, kwa damu ya Yesu aliye hai. Inashuka bila kiulizo. Na leo nataka nguvu za Mungu zishuke ndani yako. Wakati zinashuka, huo ugonjwa hautaulizwa, hayo matatizo hayataulizwa, hiyo vita haitaulizwa. Sema amina na utabarikiwa. Nguvu za Mungu zinavyoshuka, zinashuka, hazihitaji maelezo, hazihitaji sababu. Leo zitashuka kwako na Yesu ataweka huru afya yako kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Hizi ni nguvu za ajabu, zikishuka kwenye maisha yako zinabadilisha historia ya maisha yako. Kuna mtu ananielewa hapa? Bwana Yesu atusaidie sana. Nguvu za Mungu zikishuka kwa mtu hazitaangalia wapi alitokea. Bwana Yesu atusaidie sana. Hazitaangalia huyu ni nani, hazitaangalia ulifanya nini. Sema amina, ubarikiwe. Inachotakiwa ni imani iwe ndani yako, imani iwe ndani yako. Nisikilize, hata kama umefanya dhambi ya namna gani, usiwahi kuogopa. Anasema nitaziosha dhambi zako na zitakuwa nyeupe kama theluji, kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Mungu hajawahi kumtumia mtu mkamilifu. Alimuita mtu mwenye makosa akamkamilisha. Na wewe leo Yesu atakukamilisha. Na wewe Yesu atakukamilisha. Na wewe Yesu atakukamilisha. Yesu hajawahi kumtumia mtu mkamilifu popote pale. Alimuita alafu akamkamilisha yeye. Usiwahi kupinga, muulize Rahabu huko. Bwana Yesu aliyesaidia sana. Alikuwa ni kahaba wakati wanatumwa wapelelezi wa Mungu na wakaingia kwenye nyumba ya kahaba. Mungu akitaka kuinua mtu hata angalia jinsi alivyo. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Hata inua aliye mtakatifu, atainua kilichokataliwa, atainua kilichochafuliwa, atainua kilichotengwa, Atainua kilichonyanyaswa, atakiinua kilichowekwa chini, atakiinua kilichodharaulika. Ndio anakitengeneza ili apenyeshe ufalme wake pale. Roho Mtakatifu ananiambia ni wewe anakutengeneza, ni wewe anakutengeneza. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni wewe anakutengeneza, anakutengeneza, anakutengeneza. Wewe ambaye umeonekana ufai ndani ya jamii, wewe ambaye umeonekana ufai pale ofisini. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo usiwahi kujidharau na kujikatia tamaa kwa namna ulivyo, ukasema mimi inakuwaje, mimi inakuwaje. Hapana, hiyo ni muda tu kwa damu ya Yesu aliye. Huo ni muda tu unapitia, hayo ni madakika tu unapitia. Saa inafika waabudio halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, na saa hiyo hii saa ipo hapa. Kuna mtu amekusudiwa na Mungu leo. Kuna mtu amekusudiwa na Bwana Yesu leo. Msema mimi nimekusudiwa na Yesu leo. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Leo toka na ushindi. Kuna nguvu ya Mungu utaipokea hapa, na nguvu ya Mungu utaishi nayo hapa. Utakanyaga nyumbani kwako na hali ya hewa itabadilika. Utaongea na watoto wako na watabadilika. Utaenda mahali nguvu ya Mungu uko nayo, ile dharau haitaonekana tena kwako. Watakachokiona ni nguvu ya Mungu ndani yako, kuanzia ngazi ya familia mpaka ngazi ya kazini kwako. Watakuona wewe sio wa kawaida, kwa sababu umepewa nguvu ya tofauti na hiyo uliyokuwa nayo kwa damu ya Yesu aliye hai. Leo naamuru kwa mamlaka za Yesu Kristo aliye hai, pokea nguvu ya Mungu ambayo inaenda kukutambulisha mahali, inaenda kukuweka mahali, inaenda kukuheshimisha mahali. Fedha uliyokuwa nayo haitakuheshimisha. Kazi uliyokuwa nayo haitakuheshimisha. Usiwahi kutegemea vitu ulivyokuwa navyo. Usitegemee nyumba, nyumba inaweza ikaungua moto majira yote. Usitegemee kazi, inaweza ikaisha masaa yote. Ila tegemea nguvu ya Yesu Kristo aliye hai. Anasema mtu anayecheza na maisha yako, kabla hajacheza na maisha yako, Yesu atacheza naye. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utafanikiwa. Kwa hiyo watu wa Mungu, tutamaneni kutafuta nguvu za Mungu kwenye maisha yetu. Hicho ndio tumekipoteza. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Ndani ya ufalme wa Mungu kuna kazi yako. Ndani ya ufalme wa Mungu kuna biashara yako. Ndani ya ufalme wa Mungu kuna shamba lako. Ndani ya ufalme wa Mungu kuna amani yako. Ndani ya ufalme wa Mungu kuna furaha yako. Nje ya ufalme wa Mungu kuna vita. Kuna mtu ananielewa vizuri? Bwana Yesu asaidie sana. Ndio maana wanakuonea. Ndio maana wanakushinda na nguvu zao za giza. Ndio maana wanakuchezea, ndio maana wanakusubirisha mahali. Hakuna chochote kile kinachoweza kuvunja agano la Mungu na mwanadamu. Hayupo, hata nguvu za giza hazipo. Kazi ya nguvu za giza zinakuchelewesha usifikie lile agano, lakini hawawezi kuondoa agano la Mungu na mwanadamu. Wewe umekusudiwa na Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Ila humu duniani kuna nguvu za uovu ambazo zenyewe ni roho za ufuatiliaji, zinaacha ya kwao yanafuatilia ya wengine. Bwana Yesu asaidie sana. Na ukishaona kwamba unafuatiliwa katika kila taratibu za maisha yako, usijione wewe ni mnyonge, wewe ni hatari katika ulimwengu wa kiroho. Una kitu ambacho sio cha kawaida. Vya kwao wanavyo wanataka na vya kwako. Kwa hiyo usiwahi kuwa mkimya hata dakika moja. Pambana, pambania haki yako katika ulimwengu wa kiroho kwa damu ya Yesu aliye hai. Wewe ni mtu mkuu sana. Wewe Gideoni ni mtu mkuu sana. Toka chini ya Mwamori, wewe ni mtu mkuu sana. Malaika wakamwangalia Gideoni wakamwambia, Gideoni, hii mambo ya kupepeta ngano sio ya kwako. Sisi mbingu tukikiangalia wewe Gideoni umekaa tu chini ya Mwamori, lakini ndani yako kuna ukuu, na wewe ndani yako kuna ukuu, kuna ukuu ndani yako, kuna ukuu ndani yako. Nisikilize, Kuna nguvu ya Mungu inatakiwa iingie ndani yako. Kuna vitu Mungu amekuumbia havijaanza kufanya kazi, vinatakiwa vipushiwe na nguvu za Mungu. Ile nguvu ya Mungu ikiingia kwako, utaanza kufikiri zaidi ya ulivyokuwa unafikiria. Kuna mawazo ya mapekee na makubwa ambayo hujawahi kuyaona, utaanza kuyapata. Bwana Yesu asaidie sana. Kuna msukumo utaupokea usiokuwa wa kawaida. Bwana Yesu asaidie sana. Nataka leo Mungu akuinue hapo ulipo. Mungu akutoe hatua uliyokuwa, akupeleke hatua nyingine kwa damu ya Yesu aliye hai. Swali la kujiuliza, ulianzaje na unamalizaje? Kama ulikuwa na nguvu za kuanza na kutafuta mpaka umenunua na kiwanja, lakini wamekukamata na mikono na wamekuzuia usiende tena kupeleka na tofali. Jiulize, ulianzaje na hapa nimefikaje? Ujue kuna mahali umezuiwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna watu wametokea wenye nguvu zaidi yako, wakakata mawasiliano yako na uchumi ambao uko nao. Sema amina, ubarikiwe sana. Sasa pale ukitaka kuvuka, usitumie akili yako, usitumie ule uwezo uliokuwa nao, usitumie zile plani uliokuwa nazo. Tafuta plani mbadala ambayo ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Nifanyeje ili milango yangu ya uchumi ifunguke kiroho? Bwana Yesu atusaidie sana. Na mimi ninakueleza wazi, usiwahi kutegemea vitu ulivyokuwa navyo, utapotea. Bwana Yesu atusaidie sana. Usiwahi kuiona hela imekaa benki ukaitegemea, hapana. Bwana Yesu atusaidie sana. Usiwahi kuwaona watu wako mbele yako ukawategemea, hapana. Kuna watu wanageuka. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Hata hapa ninaongea na watu kadhaa ambao wamegeukwa na watu waliowaamini katika maisha yao na wakawaachia majeraha kabisa. Sema amina, ubarikiwe sana. Sasa nataka nikwambie, huyo aliyokupa majeraha mpishe aende, mwachie atoke kwenye moyo wako, alafu achilia nguvu za Mungu ziponye majeraha. Atakupa zaidi ya hicho ambacho ulifikiria ni cha kwako, kumbe sio cha kwako. Atakuwekea zaidi ya hicho ambacho ulijua ni cha kwako, kumbe sio cha kwako. Leo Yesu akupe zaidi na zaidi. Leo Yesu azidishe zaidi na zaidi. Kilichokitoka kiache kitoke. Yesu ana vitu vikubwa zaidi. Usijiumize na hicho ambacho kimekuwa ni mtego kwako. Kuna vitu ambavyo unaweza ukawa umevishikilia sasa hivi, kumbe ni adui amevitengeneza kuwa mtego kwako, usizidi kusogea. Yaliyopita yamepita, ya kale yamepita, sasa ni mapya. Sema amina, ubarikiwe. Yesu ana uwezo wa kukuweka mahali popote unapohitaji. Anasema omba lolote kwa jina langu, nami nitafanyaje? Nitakupa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Usiwahi kusema nilikuwaga hivi lakini niko hivi sasa. Achana na hizo story. Mungu afanyii kazi mambo yaliyopita. Mungu anafanyia kazi yajayo. Sema amina na ubarikiwe. Na adui hayajui yajayo mbele yako. Sijui unaweza kanielewa. Hayaelewi ya kesho yako. Sema amina, ubarikiwe. Adui anakufunga ya leo kukuzuia kesho, na wewe pambania leo kusogea kesho kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Mungu anashughulika na ya kesho. Anasema usisumbukie kesho, kesho itajisumbukia yenyewe. Ina maana yeye ndio atasafisha njia ya kesho. Sijui unaweza kanielewa. Adui anakutazama leo. Nisikilize, kuna mtu amepambana na maisha yako. Ndugu wa Yusufu wangekuwaga wanajua Yusufu anaenda kuwa waziri mkuu, wasingemletea vita. Kuna watu wangejua baada ya miaka 3 wewe ni nani, kwa kusudi la Mungu wasingekuzuia kwenye maisha yako. Sema amina na utabarikiwa. Sema leo leo napokea nafasi yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Leo Yesu atakurudisha kwenye nafasi yako. Utakaa kwenye nafasi yako na utaona matokeo. Utakaa kwenye nafasi yako na utaona baraka. Utakaa kwenye nafasi yako na utaona amani. Bwana Yesu atusaidie sana. Ninaomba unisomee kile kitabu cha Zaburi ile ya 66 mstari ule wa 3. Usiende Mungu nifungulie fedha. Usiende Mungu nifungulie milango. Kuna wakati haitakiwi uende mbele za Mungu umwambie nifungulie fedha.
Kuna wakati haitakiwi uende mbele za Mungu mwambie nifungulie milango. Mwambie Roho Mtakatifu jifunue kwangu. Nisaidie niondolee vifungo vilivyonibana. Niondolee makomeo yaliyowekwa kwenye milango yangu ya uchumi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba Roho wako Mtakatifu ajifunue kwangu, anisaidie kuondoa vifungo vilivyonibana. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba uruhusu Roho wako Mtakatifu aingie kwangu, aniondolee makomeo yaliyowekwa kwenye milango yangu ya uchumi. Yesu nisaidie. Amen. Sema leo leo hapa milango yangu ya uchumi inaenda kufunguliwa. Kila makomeo yaliyowekwa kwenye milango yangu ya uchumi leo yanaondolewa na Roho Mtakatifu. Leo yanang'olewa na Roho Mtakatifu. Leo yanaondolewa na Roho wa Bwana. Amen. Pe Yesu mikono yako nyangu. Kwa hiyo hilo mtu wa Mungu lielewe. Kuna muda mwingine haitakiwi uende umwambie Mungu tunifungulie milango ya uchumi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna muda itakiwe useme Mungu nisaidie. Bwana Yesu asaidie sana. Milango yangu ya fedha iweze kuja. Kuna muda inatakiwa umwambie Roho Mtakatifu jifunue kwangu. Bwana Yesu atusaidie sana. Msema Roho Mtakatifu jifunue kwangu leo, uniondolee milango yangu iliyofungwa iwe wazi leo. Sema Roho Mtakatifu jifunue kwangu leo, uniondolee vifungo vilivyonibana kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna mtu anaweza akanielewa? Ndio, kuna muda inatakiwa useme Roho Mtakatifu jifunue kwangu. Mungu atusaidie. Unaweza ukaelewa vizuri mtu wa Mungu. Tusome pale. Joy.
Nitasoma Zaburi ya 66 na ule mstari wa 3 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mwambieni Mungu, matendo yako yatisha kama nini,
Mwambieni Mungu matendo yako yatisha kama nini,
kwa ajili ya wingi wa nguvu zako
kwa ajili ya wingi wa nguvu zako.
adui zako watakuja kunyenyekea mbele zako.
Kwa ajili ya wingi wa nguvu zako adui zako watakuja kunyenyekea mbele zako.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana. Rudia tena pale watu waelewe.
Nitarudia tena Zaburi ya 66 na ule mstari wa 3 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ndio.
Mwambieni Mungu, matendo yako yatisha kama nini,
Mwambieni Mungu matendo yako yanatisha kama nini,
kwa ajili ya wingi wa nguvu zako
kwa ajili ya wingi wa nguvu zako
adui zako watakuja kunyenyekea mbele zako.
adui zako watakuja kunyenyekea mbele zako.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana. Wangapi wanaelewa kitu kama hicho? Wingi wa nguvu za Mungu ni za ajabu sana. Adui zako watakuja kunyenyekea mbele zako, wanajitoa wenyewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani ukiwa na nguvu ya Mungu, hao adui huwezi kupiga nao kelele, wanajitoa wenyewe. Roho za mababu, roho za vizazi, mapepo ambayo hujawahi kuyasikia na kuyaona, unaanza kuyaona. Sema amina, ubarikiwe. Unaanza kuyaona, unaanza kuyaona na yanaanza kutoka kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe sana. Haya mapepo yanapoona nguvu za Mungu yanatoka kwenye maficho yake, yanakuja kukuuliza twende wapi, tuelekeze. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu anapojifunua kwako, chukua nafasi ya kwenda mbele za Mungu ukutane na nguvu zake. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Kuna mavitu ambayo ukiwa na nguvu ya Mungu hayataweza kuvumilia ndani yako, hayataweza kukaa ndani yako. Ni lazima yainuke na yakueleze twende wapi. Sema amina, ubarikiwe. Sema nguvu za Yesu leo zijae ndani yangu. Sema wingi wa nguvu za Bwana leo ukae ndani yangu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na ndio maana anasema atamwongezea nguvu yeye asiyekuwa na nini? Na uwezo. Kuna mahali huna uwezo, unahitaji nguvu upate uwezo. Kuna mtu ananielewa sasa? Chukua nafasi leo ya kwenda mbele za Mungu, ukutane na nguvu za Mungu.
Kuna maadui wanafanya kazi siri sirini, huwajui. Na kuna watu ambao huko hapa, kuna adui amepanga vibaya kwako ndani ya hii wiki, hujijui hapo ulipo. Sema amina, ubarikiwe sana. Kuna mitego ambayo imepangwa ndani ya hii wiki, huielewi. Sema amina, ubarikiwe. Lakini ukiwa na nguvu za Mungu unavuka ile mitego. Ukiwa na uwezo wa Mungu unapita juu ya ile mitego. Kwa nini? Anasema mimi ni Mungu ambaye nitaziongoza hatua za miguu zako. Swali la kujiuliza, kwa nini Mungu aziongoze hatua za miguu yako? Mungu anatakiwa aongoze hatua za miguu yako kukuvusha mahali ambapo umeshindwa kuvuka. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina na ufanikiwe. Sema leo niko tayari kupata uwezo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa hiyo kuna mahali mtu wa Mungu unapotafuta uwepo wa Mungu, tafuta nguvu zake. Sijui unanielewa? Vitu vya Mungu sio vitu vya kawaida. Kuna kitu Mungu anaweza akakupa sahihi, kama una nguvu zake ni bure. Bwana Yesu atusaidie. Kitaingia na kutoka kwa sababu huna uwezo wa kukimiliki. Na kuna wengine Mungu anachelewa kuwabariki au kuwainua kwa sababu anaona kuna baraka kubwa nikiwapa hawa watu, hawana nguvu za kumiliki, watanizalilisha na baraka ambazo nimewapa. Kuna mtu ananielewa hapa? Sema amina na utabarikiwa. Na siku zote omba Mungu ili Mungu akujue. Usiombe vitu vya Mungu ili waumize watu, ili waringishie watu. Pokea nguvu za Mungu. Mungu atakutangaza katikati ya maadui zako. Mungu atakutangaza katikati ya ofisi yako. Mungu atakutangaza katikati ya watu waliokudharau. Kwa nini? Una nguvu zake. Unapopokea hizi nguvu za Mungu kazini kwako, Mungu atakutangaza. Kila watakapoinuka uachishe kazi, kila watakapoinuka na majungu, wewe ni Mungu anakusimamia. Kila watakataka kukutoa kabla hujatoka, wao wanatoka. Sema amina, ubarikiwe. Ukiwa na nguvu ya Mungu ndani yako, ile nguvu iliyoko ndani yako inaweza ikasababisha ukampa ubize adui wa maisha yako. Kila anachofikiria kibaya cha kukufanya, kuna shida inamtokea yeye. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna vita inampata yeye. Sema amina, ubarikiwe sana. Kila anapotaka kukuzuia, kwa sababu una nguvu za Mungu, anakuta zuio la kwake yeye. Kwa hiyo badala angaike na wewe, anaanza kuhangaika na ya kwake kwanza. Saa anageuka na wewe, tayari umekaa kwenye nafasi. Na ndipo neno la Mungu linasema kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri ya kwamba mimi ndimi Bwana. Nakupa nguvu za Yesu Kristo leo. Kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri ya kwamba huyu Yesu uliyompata si wa kawaida katika maisha yako, si wa kawaida katika familia yako, si wa kawaida katika taratibu zako. Pokea nguvu za Yesu Kristo aliye hai. Na mtu ananielewa leo hapa? Ndio. Leo nataka uondoke na nguvu za Mungu ambazo zitakuwa ni nuru kubwa, zitaangaza. Anasema neno la Mungu ni taa ya miguu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Utajiri au fedha, kitu cha kiroho kabla hakijawa kitu cha kawaida. Kama hujapewa katika ulimwengu wa kiroho kwanza, hauwezi ukapewa kwenye ulimwengu huu wa kawaida. Unaweza ukawa na hela na Mungu akawa hazitambui fedha zako. Bwana Yesu asaidie sana. Unaweza ukawa na mali na Mungu akawa hatambui mali yako. Unaweza ukawa na nyumba na Mungu akawa haitambui nyumba yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa vizuri. Utajiri wa mwilini ni lazima uwe na mamlaka kwanza kwenye ulimwengu wa kiroho. Fedha yako lazima itambulikane kwanza kiroho. Bwana Yesu atusaidie sana. Mipango yako kwanza lazima ipitishwe kiroho. Bwana Yesu atusaidie sana. Shida umeenda wewe, shida umepitisha wewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Na haujaumbwa usimame wewe kama wewe. Mungu anataka umshirikishe kila kitu ambacho unakifanya huku duniani kwanza. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo hapo unavifanya mtu wa Mungu, Mungu havitambui kabisa ingawaje unavifanya. Kwa nini? Kwa sababu anasema katika neno lake takatifu, hii haipingiki, wale wanaoongozwa na Roho hao ndio wana wa Mungu.
Unawezaje ukakwepa kitu kama hichi? Usije ukajifurahisha na kujifariji mbele ya watu unaokutana nao. Angalia kitabu kinasemaje. Bwana Yesu atusaidie sana. Angalia neno la Mungu linasemaje kuhusu maisha yako. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo usipokuwa mwana wa Mungu utaonewa huku duniani. Unakuwa katika hali ya kawaida, unaishi katika mazingira ya kawaida sana ambapo maadui wanaweza akafanya lolote juu yako. Lakini wale wanaoongozwa na wana wa Mungu, hao ndio wanaoongozwa na Roho, hao ndio wana wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sababu kabla hajafanya jambo ni lazima muitishe Yesu pale. Lazima mshirikishe Yesu pale. Na ulimwengu wa kiroho unaruhusu huyo mtu akafanikiwe. Na ndipo pale sasa adui akija kucheza na maisha yako anakutana na neno la Mungu linalosema usiwaguse masi wangu. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Wewe sio mtu wa kawaida, ila unajifanya wa kawaida. Hujawahi kuwa mtu wa kawaida huku duniani, ila wewe ndio unajifanya wa kawaida na maisha ndio yanakuwa ya kawaida. Wewe ni mzao mteule, msema mteule. Sio wa kawaida, umeteuliwa, mzao mteule, mtu wa miliki ya Mungu, sio wa kawaida huku duniani. Anasema nimekuweka hivi leo duniani ili kung'oa, ili kuharibu. Sema amina, ubarikiwe. Pokea nguvu ya Mungu. Kuna vitu inatakiwa uving'oe, kuna vitu inatakiwa uviharibu ili uweze kujenga na kupanda. Kuna kitu Mungu anasema nikiachilie ndani yako leo kwa damu ya Yesu aliye hai. Usitegemee marafiki kukusaidia kung'oa kazi, kung'oa adui. Mateso uliyokuwa nayo wewe mwenyewe binafsi sio kama ambavyo atayabeba rafiki yako. Ya kwako ni ya kwako tu, mtu wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Hawa watu unaowategemea, kuna wakati unaweza ukaenda katika mikono yao wakakushika kwa mkono vizuri, mkacheka vizuri, mkafurahi vizuri, lakini nyota yako wewe ni zaidi na ya kwake. Kama una nguvu ya Mungu umeisha. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Shida sio kukupokea, sio shida, sio kukupa moyo wa ukarimu kwa nyakati za moyo. Shida unapoanza kupiga hatua moja zaidi yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Shida unapoanza kumuovertake ndio shida inapotokea pale. Na hata kuna mahali utakaa kwenye nafasi atasema kama sio mimi asingekaa kwenye hii nafasi. Bwana Yesu asaidie sana. Asijue ya kwamba hata hiyo nafasi sio ya kwake, naye amewekwa. Sema amina, ubarikiwe. Mgeukia neighbor mwambie tutafute nguvu za Mungu leo. Kuna milango yako ya uchumi itafunguka. Kuna mtu anaweza akanielewa? Sema amina na utabarikiwa. Sema ee Bwana Yesu, ninaenda kinyume leo na kila roho yoyote inayonifanya niishi kawaida, na kataa kwa damu ya Yesu aliye hai. Nisikilize, mateso unaweza kawa wewe ndio umeyafuga, wewe ndio umeyamiliki. Bwana Yesu asaidie sana. Anza kuzinduka leo ya kwamba yupo mtetezi wa wanyonge, na ukishaamini huyu ni mtetezi wangu, mng'ang'anie kweli kweli, mshikilie kweli kweli, atakutetea. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna mtu ananielewa? Fedha au mafanikio ya kifedha, cha kwanza ni ya kiroho kabla hajakuja mikononi mwako. Inatakiwa uanze kwanza kiroho kabla haijaja katika mikono yako. Uanze kwanza kufanikiwa kiroho katika uchumi wako kabla hajaja katika mikono yako. Kama haujapitishwa rohoni, hata mtu akikupa milioni 10 au 5, aidha itaibiwa au utaumwa zitumike zote au isambaratike tu pasipo kufanyia chochote, kwa sababu hujapitishwa rohoni. Bwana Yesu asaidie sana. Na ndio sababu ya Kumbukumbu la Torati ile sura ya 8 mstari wa 18, utamkumbuka Bwana Mungu wako kwa kuwa yeye ndio aweza kukupa nguvu za kupata nini? Utajiri. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo fedha yako ni lazima ipite kwanza rohoni, ni lazima ipitishwe rohoni. Isipopitishwa rohoni, itakapotokea utashangaa tu inayeyuka ghafla, utashangaa tu huwezi kuona matokeo kwa namna yote. Na ndio maana unaona hawa watu wanaotumia mafanikio kwa kupitia nguvu za giza Huwa wanaziheshimu sana zile nguvu za giza. Bwana Yesu atusaidie. Wanafuata taratibu zao zote. Hata saa akiambiwa toa baba yako anatoa, kwa sababu ndiko nguvu ya utajiri inapatikana kule. Kuna mtu ananielewa vizuri? Kwa hiyo na sisi yupo Mungu anayetupa utajiri, na zipo nguvu za Mungu za kukupa utajiri. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo mafanikio yako ili aje ya kifedha ni lazima yapitishwe rohoni kwanza. Nisomee Kumbukumbu la Torati 8:18. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio, sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo wewe mtu wa Mungu ulioko duniani, wewe sio wa kawaida. Zipo neema za kukupa matokeo makubwa. Hautajipa matokeo makubwa kwa nguvu zako. Nguvu zako kuna mahali zinaisha. Na ndio maana tunatakiwa tupate nguvu ya kuinuka tena, nguvu ya kusimama tena, nguvu ya kuweza tena. Hapo ulipo umefikia kikomo, unahitaji nguvu ya ziada, na hii sio nguvu nyingine, ni nguvu ya Mungu peke yake, ambao ndio ufalme wa Mungu uje duniani kama mbinguni. Sema amina na utafanikiwa. Utamkumbuka Bwana Mungu wako, kwa kuwa yeye ndio anayekupa nguvu ya kupata nini? Utajiri. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo nguvu yako ya uchumi inahitajika ipitishwe katika ulimwengu wa kiroho kwanza. Sio, unanielewa? Ipitishwe katika neema ya kiroho kwanza kabla haijaja katika mikono yako. Isipopitishwa katika ulimwengu wa kiroho, kuna mahali utakwenda fedha itayeyuka. Utapata milioni 10 saa hii, kuna vituko vitakutokea, itayeyuka. Kuna maradhi yatainuka, kuna vita zitainuka, lakini ikipitishwa rohoni, hayo matatizo yanawekewa mipaka kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Tusome pale.
Nitasoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 na ule mstari wa 18 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako,
Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako,
maana ndiye akupae nguvu
maana ndiye akupae nguvu
za kupata utajiri,
za kupata utajiri.
ili alifanye imara agano lake
Na sio upate tu utajiri, anataka alifanye imara agano lake
alilowaapia baba zako, kama hivi leo.
alilowapia baba zako, kama hivi leo.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Unaweza ukaelewa Mungu anasema ni lazima kwanza nipitishe katika ulimwengu wa roho akupae nguvu. Nisikilize, nguvu inashughulika kwenye ulimwengu wa kiroho. Sijui unanielewa eh? Hawezi tu akaachilia nguvu hivi hivi. Nguvu anayokupa ni ya kushughulika kwenye ulimwengu wa kiroho. Alafu kupata inashughulika na ulimwengu wa kawaida, anaachilia nguvu yake kwenye ulimwengu wa kawaida. Bwana Yesu asaidie. Hiyo nguvu inaimarisha apewe, afanikishwe. Hiyo nguvu ikipitishwa hapa duniani hawawezi wakaipinga. Alisema ni kufungua, hakuna anayeweza kufunga. Bwana Yesu asaidie sana. Na leo nasema Yesu afungue kwako. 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 Yesu akifungua hakuna anayeweza kufunga. Sawa si sawa? Sawa. Hawezi wakapingana nayo. Nikifunga hayupo atakayeweza kufungua. Haitakiwi uombe tu kawaida, mtu wa Mungu. Yesu amesema kabisa, nikifunga mimi hakuna anayeweza kufungua. Sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo leo Mungu akuwekee mipaka na maadui zako leo. Leo Mungu aachilie mipaka na maadui zako leo. Akiachilia mipaka na maadui zako, hakuna adui atakayeweza vuka mpaka wa Mungu katika maisha yako. Sema, e Bwana Yesu, niko tayari leo uniwekee mipaka na roho ya umaskini kwa jina la Yesu aliye hai. Anaweka wazi, anasema nikifunga hakuna atakayeweza kufungua. Kwa hiyo kuna mahali watu hawatakiwi wacheze na kazi ya mikono yako. Kuna mahali watu hawatakiwi wacheze na biashara yako. Kuna mahali watu hawatakiwi wasogelee watoto wako. Yesu akifunga amefunga, hakuna atakayeweza kufanyaje? Kufungua. Sema amina, ubarikiwe. Leo utapokea nguvu za Yesu Kristo aliye hai. Kuna watu hautawafukuza kwenye maisha yako, ila watatoka wenyewe kwa damu ya Yesu aliye hai. Wataachia wenyewe kwa damu ya Yesu aliye hai. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako sio wa kawaida.
Watakudharau kwa namna ya mwili na mavazi yako, lakini ndani ya roho yako umeshiba, wewe sio wa kawaida. Hautatambulika na wanadunia, lakini kwenye ufalme wa Baba utatambulika. Sema amina na utabarikiwa. Hautaonekana kwa watu maalum, ila mbinguni watakutambua. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utafanikiwa. Kwa hiyo anasema nikifungua huku duniani hakuna anayeweza kufanyaje? Kufunga. Kwa hiyo hakikisha uchumi wako umepitishwa kwenye ulimwengu wa kiroho. Duka lako lipitishwe kwenye ulimwengu wa kiroho. Kazi yako itambulikane kwenye ulimwengu wa kiroho. Fedha inayoingia itambulikane kwenye ulimwengu wa kiroho. Kirohoni ikubalike imepitishwa. Sema amina, ubarikiwe. Kwenye kitabu cha Bwana ionekanike ya kwamba huyu anafanya kazi na anatoaga sadaka, ya kwamba huyu anafanya kazi na zaka ipo. Sema amina, ubarikiwe. Adui anayepigana na wewe ili kufungua milango ya vita katika maisha yako ni lazima atoe sadaka kuhakikisha huyu jamani namfunga kisawasawa. Anaenda na kwa mganga wa kienyeji ili afunge vizuri, anaambua una chochote kitu ili tukakazie saumu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo unakuta ile fedha yake inapitishwa katika ulimwengu wa kiroho, katika nguvu za majini, nguvu za ushirikina. Sema amina na utabarikiwa. Sasa wakija kwako katika ulimwengu wa kiroho wa Mungu halisi, wanaona hujapitishwa bado. Kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo tamani kazi ya mikono yako unayoifanya isitambulikane na watu kwanza, itambulikane na Mungu katika ulimwengu wa kiroho, alafu Mungu ataitambulisha kwa watu wake. Sema amina na utabarikiwa. Na wakati Mungu anaitambulisha kwa watu wake, hakika atafungua malango yako, yatakuwa wazi daima usiku na mchana. Atainua watu kutoka kaskazini, mashariki, magharibi, ambao watakuja kwako wewe. Mungu akitaka kukubariki na kukuinua, hawezi akakuweka mahali ambapo utatapeli, hawezi akakuweka mahali ambapo utaumiza, hawezi akakuweka mahali ambapo utadhulumu. Atakupa nguvu, atakuweka mahali ambapo utavuta haki kaskazini, mashariki, magharibi, watakuja na kukuinamia kwa damu ya nani? Ya Yesu. Natuma hizo baraka kwako, natuma hiyo neema kwako, natuma hiyo nguvu kwako. Hao watu waje kwako kuanzia sasa. Pokea nguvu za Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kuna biashara itakutafuta, kuna kazi itakutafuta, kuna ndoa itakutafuta, kuna watoto watakutafuta, kuna familia itakutafuta, kuna kampuni zitakutafuta kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Ukiwa na nguvu ya Mungu kuna vitu vitakutafuta. Bwana Yesu atusaidie sana. Usiwahi kubisha, usiwahi kubisha. Muulize Herod, kuna kitu kilimsumbua, kuna kitu kilimtafuna moyo, kuna kitu kilifanya yani aone kwamba saa imefika kuachia kiti chake cha kifalme, kwa sababu aliona nyota ya mashariki. Hakuona mtu, aliona nyota hapo. Alisikia kuna hichi kimetokea, nyota ya mashariki, akaona hapana, hapa kuna nguvu inayotaka kuja kumaliza utawala wangu kwa damu ya Yesu Kristo. Alichofanya, ilibidi atume wapelelezi wa majusi kwenda kuipeleleza nyota, na nyota haikupelelezeka. Leo pokea nguvu za Yesu Kristo. Watu hawatakupeleleza, hawatakupeleleza. Sema amina na utabarikiwa. Akatuma wapelelezi wakamwambia, nendeni kule kapeleleze mtoto amezaliwa. Wakaenda na manemane, wakaenda na zawadi na kila kitu, lakini mioyo yao ikakataa kurudi kwa Herode. Na wewe leo kuna watu watatumwa kwako, watakupeleleza kwa sababu ya nguvu ya Mungu iko ndani yako. Yale mabaya yatageuzwa, yatakuwa baraka, yatageuzwa, yatakuwa amani. Sema amani na amina na utabarikiwa. Tamani kuwa na nguvu za Mungu, mtu wa Mungu. Sema amina na utafanikiwa. Kuna watu wananielewa vizuri. Wangapi wako leo kupokea nguvu za Mungu? Bwana Yesu atusaidie sana. Ukiwa na nguvu ya Mungu, kuna maadui atakupeleleza, na watakapofika hawatajua namna ya kupeleleza, bali watatoa siri za maadui. Watatoa siri za maadui.
Watatoa siri za kambi ya maadui kwa sababu ya nguvu ya Mungu ambayo uko nayo. Badala ya kukuletea mabaya, wataanza kukushirikisha na wewe. Watakwambia, Bwana huyu alitutuma, lakini sisi tunaona hauna hatia. Tunaomba sisi tufanye kazi na wewe. Tuna kampuni hii na hii, tunataka tuende vizuri na wewe. Kwa damu ya nani? Ya Yesu. Leo pokea nguvu za Yesu. Leo pokea nguvu za Yesu. Leo pokea nguvu za Yesu. Wapelelezi wa kazi yako pale ofisini watawekwa mbali kabisa na wewe. Kuna mtu ananielewa vizuri? Tutafuteni nguvu za Mungu, watu wa Mungu. Hivi tunavyovipoteza hatujavipa, sio tunavyovitafuta. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na hayo mengine mtazidishiwa. Kisha kuwa na nguvu za Mungu utazidishiwa kwenye mipaka yako. Sema amina na utabarikiwa. Sema leo naenda kinyume na kila giza la adui kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hebu mtu mmoja ampe Yesu mikono yenye nguvu. Na Yesu amenituma leo upokee nguvu zake. Upokee nguvu zake. Na utaziona nguvu za Mungu leo. Na utatembea na nguvu za Mungu leo. Na mimi natamka, utakapoingia nyumbani kwako leo, hali ya hewa itabadilika. Utakapoingia kwenye biashara yako kesho, hali ya hewa itabadilika. Uliowadai wakanyamaza kimya, kuna nguvu utatoka nayo. Watakuletea pesa yako, watakuletea mali yako, watakuletea kazi yako, watakuletea tenda yako. Hujaelewa? Pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna watu watasumbuliwa leo, watamwambia mrudishie yule mama, patie yule mama, nenda kwa yule mama, peleka utakufa, peleka utapata. Watapata nguvu leo. Kuna watu watakosa amani juu yako, kuna watu watakosa amani juu yako, kuna watu watakosa amani juu yako. Kwa nini? Kwa sababu ya nguvu ya Mungu iko ndani yako. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Sema niko tayari leo kupokea nguvu za Mungu. Sijui unanielewa vizuri. Hizi nguvu za Mungu achana nazo kabisa, mtu wa Mungu. Kuna mahali umekwama kwa nguvu zako, unahitaji nguvu za Mungu kwenda nazo. Leo tai wake ndani yako. Ukiwa na nguvu aliyekuonea atakosa amani. Ukiwa na nguvu ya Mungu aliyekufanya mabaya atakosa amani. Atakosa amani. Atakosa amani. Hautamfanya chochote, atakosa amani. Atakosa amani. Bwana Yesu asaidie sana. Bwana Yesu asaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa. Ndio, unapomhukumu mtu ambaye hana shida na wewe, ni vita ya kwako na Mungu. Huku duniani usiwahi kufikiria kumfanya mtu jambo baya ambalo wewe hutakiwi kulifanya. Unapoteza connection yako na Mungu. Unaweka umbali wako wewe na Mungu. Kila wazo baya ambalo unataka kufikiria mwenzako alipate, unaondoka kwenye uwepo wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa sababu neno la Mungu linasema mimi ninawazia mawazo ya amani, kuwapa tumaini lenu siku zenu za mwisho. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kila unapowaza jambo baya kwa ajili ya mtu, unaweka mipaka na Mungu, unaruhusu vita, unaondoa ulinzi wa Mungu kwenye maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo unapookoka na kumtafuta Mungu, tafuta nguvu zake na Roho wake Mtakatifu akae ndani yako. Kuna wakati mwingine Mungu anaondoa ulinzi kwenye maisha yetu kwa matendo yetu, kwa mawazo mabaya juu ya wenzetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Uko kwenye biashara, usiwahi kumfikiria vibaya yule ambaye yuko pembeni yako. Wewe shughulika na ya kwako. Anayeshughulika na ya kwako, na wewe mkabidhi Yesu Kristo aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Ukiwa na nguvu za Mungu, Mungu anakupigania, na ndipo neno la Mungu linatimia kwenye maisha yako. Anasema nitawapigania na ninyi mtanyamaza kimya. Hautarusha maneno, Hautarusha maneno, hautasingizia, ila neno la uzima zitatawala. Sema amina, ubarikiwe. Usiwahi kutoka nyumbani kwako ukatoka tu kama mshale. Kabla huja kutoka, tafakari na Mungu hata dakika 3. Alafu anza safari ya kutoka. Na pia unaporudi usirudi tu kama kiroba. Unaporudi tulia, mshukuru Mungu, mwambie nimefika Baba. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Tamani uchumi wako upitishwe rohoni. Tamani uchumi wako rohoni waujue. Na ndio maana nikasema adui kabla hajapangana na wewe, kabla hajaleta vita kubwa katika maisha yako, huwa kuna agano anaweka. Na lile agano baada ya pale lazima nguvu ya uchumi amalize nayo. Hakuna mtu yoyote anaenda kwenye nguvu za giza asitoe sadaka. Ili maisha yake ya giza yatimie, ni lazima atoe sadaka kwenye miungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Akanene juu ya yule mama, nataka huyu binti asiwahi kufanikiwa, asiwahi kuendelea, asiwahi kuona matokeo. Bwana Yesu asaidie sana. Alafu anapewa maelezo, kuna sadaka ya namna hii, lete kuku watatu, ile ni sadaka. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Ili agano lako na huyu litimie, weka sadaka. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo ile sadaka yake ya uchumi inatambulika kwenye ulimwengu wa giza ili kutimiza lile agano. Sema amina, ubarikiwe. Anayetaka kupata utajiri kwenye nguvu za giza naye hawezi tu kwenda namna hii, anamwambia sasa inatakiwa uwe na nguvu ya ng'ombe mkubwa tukamchinje katikati ya bahari, ile ni sadaka. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo uchumi wake unatambulika katika nguvu za giza. Na ndio hapa Kumbukumbu la Torati unasema utamkumbuka Bwana Mungu wako kwa kuwa yeye ndiye anayekupa nguvu za kupata nini? Utajiri. Kwa hiyo kumbe kwa Mungu kuna nguvu za kukutajirisha. Hujawahi kumuomba, unaombaga vitu vingine, ile hujawahi kuomba nguvu ya kupata utajiri kwa Bwana. Leo pata nguvu ya Yesu ya kupata utajiri kwa. Leo omba nguvu ya Yesu. Leo omba nguvu za Yesu. Leo omba nguvu za Yesu. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo unaona ni kama adui anacheza na fikra zao. Anasema hawa watu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kila kitu nimewapa kwenye neno lao, lakini maarifa hawana, wamezidiwa maarifa hawa watu. Hakuna chochote adui ambacho adui hana nguvu yoyote. Adui ana hila, amekuzidi na hila, amekuzidi na maarifa. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Hawa maadui walishajitenga na agano la Mungu. Wakasema huyu Mungu hawezi kufanya chochote kwenye maisha yetu, hawezi kututajirisha, hawezi kutufanikisha, hawezi kutuponya sisi, mpaka tuponywe, mpaka twende kwa waganga wa kienyeji. Sijui unaweza ukanielewa. Na wanapoenda kwa waganga wa kienyeji, ile nguvu yao ya uchumi inapitishwa kule. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kila tatizo linalokuja katika maisha yao kwenye ulimwengu wa kiroho, uchumi wao unasomeka kule. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo na wewe leo, ili malango yako ya uchumi yaweze kuwa wazi, omba nguvu za Mungu za kukufanikisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Usikazane tu adui ang'oke, adui ang'oke. Unamng'oa na nguvu zipi? Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sasa leo nataka Yesu akupatie nguvu zake hapa. Akupe nguvu zake hapa. Kuna mahali utaenda, yani milango utaiona inafunguka tu. Kuna mahali utaongea utasikilizwa. Kuna mahali utasogea utapishwa nafasi. Sema amina, ubarikiwe. Na watu watakapoongea na wewe hawatakuongea na vile visauti vya unafiki ndani yao, bali wataongea kwa kutetemeka na kuogopa kabisa. Lakini wakikuangalia huna chochote kwenye mikono, huna nini chochote, ila kuna kitu ambacho wewe ukioni wao wanakiona. Sema amina na utabarikiwa. Kuna kitu ambacho Mungu anakuvalisha wewe mwenyewe unaweza ukisikione, lakini watu wakakiona. Sema amina na ubarikiwe. Leo upate hiyo nguvu, mtu wa Mungu. Leo upate hiyo neema, mtu wa Mungu. Vita ya kazini kwako, wewe ndio mwenye kuamua iishe au isiishe. Vita ya kifamilia, wewe ndio unaamua iishe au isiishe. Yaani ipo mikononi mwa wanafamilia. Mruhusu Mungu apenye pale, atashuka kama umeme. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa.
Sema, e Bwana Yesu, ninaenda kinyume leo na kila roho ya giza inayoleta vita kwenye maisha yangu haina nafasi kwa damu ya Yesu. Mtu mmoja aseme amina na atabarikiwa. Pe Yesu mikono yako. Kwa hiyo nguvu ya Mungu inaamrisha apewe. Nguvu ya Mungu inaamrisha afanikishwe. Hiyo nguvu ikishapitishwa hapa duniani, hawawezi wakakupinga, hawawezi wakakuzuia. Bwana Yesu asaidie sana. Bwana Yesu asaidie sana. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba nguvu yangu ya uchumi ipitishwe kiroho kwa damu ya Yesu. Amen. Kuna mahali unakwama, unashangaa fedha inaingia na matatizo yanaingia. Why? Bwana Yesu asaidie sana. Kwa nini? Kwa sababu kuna mahali kwenye ulimwengu wa kiroho fedha yako haijapitishwa. Kuna watu wako hapa, yani pesa ikiingia tu vita navyo vinanyanyuka. Pesa ikiisha vita navyo vimeisha. Bwana Yesu asaidie sana. Aidha mtoto aumwe au apate habari mbaya au yeye mwenyewe aumwe au vitu vya muhimu viharibike. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Na kuna mwingine akipata hela tu hapa anaweuka chap. Yaani ramani ya kichwa inabadilika, anaanza kuimba fedha ni sabuni ya roho. Bwana Yesu asaidie sana. Ghafla unamshangaa yupo Kariakoo. Bwana Yesu asaidie sana. Ghafla unamshangaa yuko Zanzibar, lakini anadaiwa kodi ya nyumba. Bwana Yesu asaidie sana. Anadaiwa ada ya watoto, ila ana kawimbo kanaimba fedha ni sabuni ya roho. Bwana Yesu asaidie sana. Sababu fedha yake inaendeshwa. Ghafla akipata ile fedha anasahau watoto. Bwana Yesu atusaidie sana. Ghafla anasahau mke. Bwana Yesu asaidie sana. Anafungua milango ya shida. Yeye anajua ni kama anastarehe, kumbe anafungua lango la matatizo katika familia. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubariki. Kuna watu hao fedha ikiingia na mitembeo inabadilika kabisa. Bwana Yesu asaidie sana. Hata marafiki wakimuona wanajua huyu tayari leo ana hela. Kwa nini wanaulizana kwa nini? Wewe muangalie jinsi anavyotembea. Hii fedha ni shida kama haijapitishwa kwenye ulimwengu wa kiroho. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Kuna wengine wa fedha ikiingia wao ni watu wa kufurahi, maneno mengi. Fedha ikikata na maneno yanakata. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Ukienda hivyo mwambie leo tupokee nguvu ya Mungu. Leo tupokee nguvu ya Mungu. Yaani unamshangaa tu anafurahi, unamwambia vipi mwenzako? Hakuna, hata mimi sijielewi. Kumbe kuna vitu mfukoni vinagonga. Bwana Yesu atusaidie sana. Saa havipo, hata umchekeshe namna gani hajawahi kucheka. Bwana Yesu atusaidie sana. Fedha ikiisha kuna nguvu ya hasira inakuwa ndani yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini Mungu akikupa nguvu ya kupata utajiri, hata uwe nacho hata usiwe nacho, wewe ni wa kawaida kabisa. Pesa ikiingia unakuwa na utulivu nayo, unaipangia wewe, haikupangii wewe. Sema amina, ubarikiwe. Kuna watu wananielewa vizuri. Wewe ndio unaipangia twende kwenye tofali, wewe ndio unaipangia twende kwenye ada. Bwana Yesu atusaidie sana. Wewe ndio unaipangia twende tusaidie wazazi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna watu akipata hela hata ni kama na ndoa, kichwa inazunguka, nyoka na wa kijani anakaa kichwani kwake. Hakumbuki hata mama yake aliyelala njaa jana, ila anahonga. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Akipata fedha ambayo haijapitishwa kwenye ulimwengu wa kiroho, akiingia ndani ya nyumba yake anataka aonekane Mungu mtu. Watoto wote kimya, nina hela, wenye hela watangazaji. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu, fungua malango yangu ya uchumi leo kwa damu ya Yesu aliye hai. Yaani kuna watu wengine wakipata hela, yaani wanasahau matatizo, wanasahau hata kama kuna vitu vya kushughulikia. Halafu ikiisha ghafla, Ndio anakumbuka ilitakiwa nifanye nini. Kuna mahali unamkuta amekaa mpaka anatia huruma, ila jana alikuwa nayo. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukiambua ni yule jana aliyekuwa anacheka na kile kicheko cha kikubwa, leo unamzungumzia na unazungumza kisauti cha ndani. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Kwa sababu anakumbuka kuna mahali nilitakiwa nirekebisha, sijarekebisha, na nilikuwa na kiwango kizuri cha kufanya plani hii. Bwana Yesu atusaidie. Sasa ukiona mambo kama haya, uelewe kabisa nguvu yako ya uchumi katika ulimwengu wa kiroho haijapitishwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Na mtu wa Mungu hapa duniani, usiwahi kuchukua nafasi ya mtu ambayo sio ya kwako. Usiwahi kuumiza mtu katika nafasi ambayo uko nayo ukatamani kukaa ile nafasi ukamtoa kwa machozi. Bwana Yesu atusaidie sana. Yule mtu uelewe kwenye nafasi ambayo yuko anategemewa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa ukatumia hila kumtoa kwenye nafasi ya biashara yake ili ukae, ujue kuna watu wako nyuma yake. Ile nafasi ambayo utakaa hautakaa nayo kwa muda. Kuna machozi muda wote analia. Sema amina, ubarikiwe. Kuna watu wananielewa hapa. Na yoyote ambaye Mungu anaitambua fedha yake hawezi kuwa na roho ya namna hiyo. Ila ukianza kuishi kwa matamanio huku duniani, nitapataje hichi? Nitakifikiaje hichi kwa wakati ninaotaka, kwa haraka haraka, lazima adui apande hila ndani yako. Kwa hiyo unaanza kufanya mambo ya hila ambayo yanakufarakanisha na Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Hata kile ambacho kilikuwa kini halali kinamezwa na ile hila ambayo uko nayo. Kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo unatolewa kwenye utaratibu ule wa Mungu, unaanza kuingizwa kwenye utaratibu wa nguvu za giza. Kwa hiyo unashangaa sasa fedha inayoingia yenyewe ndio inakucontrol. Sijui unaweza ukanielewa. Sijui unaweza ukanielewa. Na unapanga vizuri kabisa mipango yako, lakini ikiingia tayari inaanza kucontrol. Kwa sababu gani? Kuna machozi yanalia nyuma yako. Haukuipata ile nafasi kihalali. Kwa hiyo hutaweza kufanya nayo kitu kwa uhalali. Bwana Yesu atusaidie sana. Utajenga nyumba, utaishi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Na sio tu utaishi, unawatasababishia na watoto wako mateso. Usiwahi kupata furaha ya muda mchache na ukaacha kizazi chako kikaangamia kwa vitu ambavyo unavifanya ambavyo sio sahihi mbele ya watu na mbele za Mungu. Sema amina na utabarikiwa. Kuna watu wananielewa vizuri. Sema e Bwana Yesu, ninaenda kinyume leo na kila roho ya giza inayocheza na kazi za mikono yangu. Pe Yesu mikono yako nyangu. Anasema nikifunga hayupo atakayefungua. Haitakiwi uombe tu kawaida, mtu wa Mungu. Natoa zaka, natoa zabibu, natoa sadaka ya watumishi, lakini sifanikiwi. Kila michango inayokuja kanisani, mimi ni mstari wa mbele, lakini sifanikiwi. Lazima kwanza utafute nguvu za Mungu. Zikishashuka zinakupitisha katika ulimwengu wa kiroho, halafu zinakupitisha kwenye ulimwengu wa kawaida. Bwana Yesu atusaidie sana. Unapenya kwenye ulimwengu wa kiroho, halafu baada ya hapa unapelekwa kwenye ulimwengu wa nini? Wa kawaida. Utaanza kuona unatoa zaka na kufanikiwa, unatoa sadaka na kufanikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Sema yoyote yule anayecheza na fedha yangu kwenye ulimwengu wa kiroho leo anaachia kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema yoyote yule anayecheza na kipato changu kwenye ulimwengu wa kiroho leo anaachia kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa nguvu za Yesu. Sema achia leo. Kuna mtu ananielewa? Kuna watu hapa ambao tuko nao hapa, sio kwamba yeye hataki kufanya kazi, ila kwenye familia yao kuna mahali walitoa sadaka katika nguvu za giza. Bwana Yesu atusaidie sana. Alafu akaua agano la Mungu la uchumi katika ile nyumba. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna mtu anaweza akanielewa. Wao ni mambo ya kishirikina. Sasa muda umefika, wanahitaji kufanikiwa, hawawezi kusogea.
Bwana Yesu atusaidie sana. Wameshajiwekea mipaka wao na Mungu wao na Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo unashangaa watoto ndani ya ile familia hawawezi kuvuka, hawawezi kupiga hatua, lakini waanzilishi wa familia tayari wanatembea juu ya nguvu ya laana ya Mungu, kwa kutegemea wanadamu, kwa kutegemea nguvu za giza. Nyumba imejaa mazindiko. Akishai kulinda nyumba yake, kama Mungu hajailinda, amekesha kuilinda bure. Kwenye mji wao wana maagano ya mazindiko. Sasa yale maagano yakishaisha nguvu zao, vita vinainuka. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo wanapogeuka kumtafuta Mungu, wanamuona Mungu amekawia. Hawaelewi ni nini ambacho kimetokea ndani ya familia. Bwana Yesu atusaidie sana. Kumbe waliowatangulia hawajawahi kumtolea Mungu aliye hai sadaka. Wao ni kwenye mizimu, wao ni kwenye nguvu za giza. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo leo tunahitaji kupata nguvu ya Mungu, uingie kwenye ile nyumba pale. Sema amina, ubarikiwe. Na wala haitakiwi mambo mengi, wewe ni kupokea tu nguvu za Mungu. Ukishapokea nguvu za Mungu utatawala. Anasema mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yako utapamiliki. Kwa hiyo unapopata nguvu ya Mungu, unaingia kwenye eneo lako, unakanyaga na kutawala pale, unamiliki kila roho inayoinuka, unakaa chini ya miguu yako. Sema amina na utabarikiwa. Inakaa chini ya miguu yako. Sema amina na utabarikiwa. Hii nguvu ya Mungu katika maisha yetu ni ya muhimu sana. Unaweza ikawa katika kazi za mikono yako, waliokuzunguka wao ni nguvu za giza tu ili waweze kufanikiwa, na wanazitii sana. Sasa wewe silaha yako ni nini? Ni nguvu za Mungu. Hizi nguvu za Mungu unapozipata, kabla hujatoka na kuingia katika kazi ya mikono yako kwenye yale mazingira ya biashara, pale unapoingia inatakiwa upateke. Hautapateka kwa mikono, ila mahali utakaposimama utapamiliki. Wachawi wa kaskazini watakaa kimya, wa mashariki watakaa kimya, wa kusini watakaa kimya, wa magharibi watakaa kimya, kwa sababu kuna mwakilishi wa Yesu pale. Wewe ni wakili wa Yesu hapa duniani. Wewe ni wakili wa Yesu kwenye eneo lako la biashara. Mungu anataka kuangalia wewe katikati ya biashara yako, ajifunue kupitia wewe hapo, ajiinue kupitia wewe hapo. Leo pokea nguvu za Yesu Kristo aliye hai. Wao wanafanikiwa wana nini? Na sisi tusifanikiwe kwa sababu gani? Wanasema Mungu akitutangulia, nani atakayesimama mbele yetu? Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Leo utapokea power ya Yesu Kristo aliye hai. Utaenda nyumbani kwako na wachawi hawataruka juu ya bati lako. Utaenda kazini kwako na washirikina hawataruka juu ya kazi yako. Leo katawale nyumbani kwako. Ndoto mbaya hazitasogea, ndoto mbaya hazitatokea kwa damu ya nani? Ya Yesu Kristo aliye hai. Naongea na hawa watu hapa ambao Yesu amewakusudia leo, anawapa mamlaka leo. Umepewa mamlaka ya kukanyaga, sio mwingine ni wewe hapo. Unayo mamlaka ya kukanyaga. Leo pokea nguvu za Yesu Kristo aliye hai, upate mamlaka ya kukanyaga. Nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge kwa damu ya Yesu aliye hai. Kuna mtu anapokea nguvu za Yesu leo hapa. Kuna mtu anapokea nguvu za Yesu hapa. Ataingia nyumbani kwake, atakanyaga nyoka, atakanyaga nge. Ataingia shambani kwake, atakanyaga nyoka, atakanyaga nge. Ataingia kwenye interview, atakanyaga nyoka, atakanyaga nge. Ataingia kwenye familia, atakanyaga nyoka, atakanyaga nge. Kuna watu wananielewa hapa. Anamaanisha nini? Magonjwa hayatainuka kwenye ile familia. Matatizo hayatainuka kwenye ile familia. Roho ya umaskini haitainuka pale. Kwa sababu Mungu, wewe ni mwakilishi wake. Bwana Yesu atusaidie sana. Sisi unaweza ukanielewa mtu wa Mungu. Mungu akusaidie kuelewa nguvu zake. Mungu akusaidie kupokea nguvu zake. Tamanini kupokea nguvu za Mungu kuliko chochote ambacho unataka kupokea. Bwana Yesu atusaidie sana. Mimi leo nakupa nguvu za Mungu, uende nazo. Uende nazo. Ukienda na hizi nguvu za Mungu leo, kwa Kwako kila siku ni miujiza, kwako kila siku ni baraka, kwako kila siku ni mafanikio, kwako kila siku ni kuinuka, kwako kila siku ni amani, kwako kila siku ni furaha. Pokea Roho Mtakatifu ndani yako, na wala hutakuwa na mambo mengi ukiwa na nguvu za Mungu. Wewe unatamka tu, leo ninashinda na unashinda kweli. Leo ninafanikiwa na ninafanikiwa kweli. Kwa nini? Zipo nguvu za Mungu zinazokufanikisha. Kuna mtu ananielewa vizuri? Mungu asaidie watu wake leo. Mungu asaidie watu wake leo. Mungu asaidie watu wako leo. Mimi ninaona una mwaka unaoenda kumaliza kwa baraka zisizokuwa za kawaida. Yale yote ambayo umeyakusudia. Kuna watu ambao wamekuwa na plani njema kabisa. Nakwambia usiwahi kuikataa plani yako, ing'ang'anie. Ishikilie ile plani uliyokuwa nayo, itatokea. Itatokea. Hii nguvu unayopewa leo, hiyo plani itatokea. Itawezekana. Ulipanga kununua gari, ng'ang'ania hapo hapo. Baada ya leo ng'ang'ania hapo hapo. Hapo hapo ng'ang'ana. Ulipanga kununua kiwanja, ng'ang'ania hapo hapo. Unaweza, unaweza wewe. Nakwambia unaweza. Unaweza, unaweza. Unaweza. Hiyo plani nenda nayo leo kwa damu ya Yesu aliye hai. Asiwahi kutokea mtu akakukatisha tamaa. Na usione vitu vinavyotokea mbele yako ukakata tamaa. Vinapigana na hicho kikubwa ambacho umekiplani. Sijui kuna mtu ananielewa vizuri. Kwa hiyo leo pokea nguvu za Yesu Kristo aliye hai. Ndio plani yako ikae pale pale. Mipango yako ikae pale pale. Hata vita inainuka namna gani, sema hapa hapa nitaweza. Hapa hapa nitatokea. Hapa hapa hao watu wako hapa. Na ninatabiri juu yao masaa haya. Na kuona unainuka. Na kuona unaweza. Na kuona unafanya. Na kuona unakaa kwenye nafasi. Na kuona unasonga. Na kuona unasonga. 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 Hicho kilichokuwekea giza hakina nafasi kuanzia saa hii tunavyoongea hapa. Amini hivyo. Amini hivyo. Amini hivyo. Amini hivyo. Amini hivyo. Amini hivyo. Nakwambia unasonga. Unasonga. Kuanzia sasa tunavyoongea, kuna sauti itakusikia ndani yako. Itasema wewe ndio mwanangu mpendwa. Wewe ndio mtoto wangu. Sitakuacha. Utasonga. Utaendelea kwa damu ya Yesu aliye hai. Hata kama wanakudharau, anza kujipenda wewe mwenyewe. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Geukia neighbor mwambie ninaweza kila kitu. Sema ninaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Hebu usirudi nyuma mama. Hebu usirudi nyuma binti. Wewe mwenyewe hautaweza, ila unayaweza mambo yote katika yeye anayekutia nini? Nguvu. Hilo wazo ni la kwako. Anza kulifanyia kazi. Anza kulifanyia mipango. Anza kulifanyia mipango. Ninaongea na mtu aliyekuja madhabahuni leo. Kuna hicho kitu kimemlemea, nakwambia kama kinakuhusu, wakati ninazungumza hapa, tayari uko huru majira haya. Tayari uko huru masaa haya. Tayari uko huru masaa haya. Na wakati natangaza huru kwako, hiyo nguvu inavyoingia, wanaanza kupanguka, wanaanza kuwaga, wanaanza kupata shida, wanaanza kupiga kelele, wanaanza kuteketea, wengine kwenye miguu, wengine kwenye kichwa, wengine kwenye mikono, wengine ni majoka. Hayatapata nafasi kwako. Nisikilize mama, nisikilize baba, nisikilize binti. Muamini Mungu, amini neno la Mungu, jiamini, unaweza. Ndio maana ulikaa ukafikiria. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna mtu ananielewa eh? Ndio, leo malango yako ya uchumi tunayakabidhi katika ulimwengu wa kiroho. Usiwe na mashaka hata kidogo. Usisumbukie kesho hata kidogo. Panda mbegu njema leo, kesho yako ni ya baraka.
Adui hawezi kuiangalia kesho yako. Yesu ndiye anaijua kesho yako. Kuna adui anasumbuka na mambo yako ya leo, ila ya kesho alfajiri hayajui hata kidogo. Sasa leo omba nguvu za Mungu. Ukiwa na nguvu za Mungu, kuna watu watakuzuia hapa, Mungu atakufungulia mlango hapa. Kuna watu watakuzuia hapa, watakukuta hapa. Unabisha nini? Simuulize Yusufu. Ndugu zake walimzuia hapa, wakamkuta ni waziri mkuu. Bwana Yesu atusaidie sana. Siwahi kumdharau mtu ambaye humjui kwenye maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Sema leo hii, kila roho inayonirudisha nyuma haina nafasi kwenye maisha yako. Leo amka upya, pata uamsho wa kiroho. Wamama wa Yesu, pokeni uamsho wa kiroho. Tukuzeni Bwana usiku na mchana. Rudisheni kanisa la Mungu ndani yenu. Kanisa la Mungu lijae ndani ya mioyo yenu huko. Unaweza. Yesu akasema hawa wamama ni jeshi kubwa. Wanawake wanatakiwa waamini, wanatakiwa wapokee, wanatakiwa watembee na nguvu za Bwana. Hawa wakilia na kuomba, Yesu anawasikia, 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 anawasikia. Usiwahi kujiona unyonge kwa hali ambayo uko nayo. Usiwahi kukata tamaa wakati bado unaishi. Usiwahi kukata tamaa kwa kidogo ambacho uko nacho. Mungu anaangalia kidogo akiinue tena. Mungu anaangalia kidogo akikuze tena. Mungu anaangalia kidogo akipandishe tena. Mungu anaangalia kidogo akiinue tena. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Hicho hicho alichokidharau Mungu anainuka nacho. Nisikilize, kuna watu ambao wako hapa inatakiwa watafute sana nguvu za Mungu. Kuna watu ambao wanatamani hata hicho kidogo ambacho uko nacho. Sema amina, ubarikiwe. Wewe unakiona sio cha kawaida. Katika ulimwengu wa kiroho kuna watu wamefungua meno, wanataka wakimalize na hicho kidogo ambacho umebaki nacho. Kwa hiyo leo unapewa nguvu ya Mungu, unaanza kuinuka tena. Unaanza kuinuka tena. Ninaona hapa kuna watu wanalishwa na kunguru na wako kwenye mapango kama alivyolishwa Elia akiwa ndani ya mapango akapata nguvu. Na wewe unapewa chakula leo na utainuka na utapata nguvu na utatoka ndani ya mapango kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Kuna watu wanaonielewa. Kuna watu wanaelewa neno la Mungu. Msema leo hii maisha yangu yamebadilika. Maisha yangu yako huru. Kuanzia leo ninaanza kuona mafanikio. Ndani ya mwezi huu wa 8 nguvu yako ya uchumi inaenda kubadilishwa. Mwezi wa 9 ni mwezi wa kwanza kuona mafanikio ya kile unachokifanya. Sema amina ubarikiwe. Sema amina ubarikiwe sana. Nisikilize. Nisikilize. Fedha ni kitu cha kiroho kwanza. Mahangaiko unayoona hapa ni kwa sababu kule juu umefungwa. Kuna mtu ananielewa? Kule juu umefanyaje? Umefungwa. Na ndio hii unaiona katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka ule wa 4. Tusome pale uelewe kabisa. Mafedha ni kitu cha kiroho kwanza. Fedha ni kitu cha kiroho kwanza, sio kingine. Hali imekuwa ngumu, adui anaonekana kutawala kila kona. Mungu akimbilii kumwaga hela kwanza. Mungu anakimbilia kumwaga roho wake kwanza. Sijui unaweza ukanielewa. Sema amina, ubarikiwe. Nisikilize, hali imekuwa ngumu kwenye maisha yako, mipango imekuwa ni migumu kwenye maisha yako. Mungu akimbilii kumwaga hela kwanza. Mungu anakimbilia kumwaga roho wake kwanza. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa eh? Na ndio maana leo ninahitaji upokee nguvu ya Mungu kwanza. Ndio, lazima uelewe. Matatizo ni mengi ya kiuchumi, matatizo ni mengi ya kifamilia kuhusu ngazi ya uchumi, lakini Mungu hatakimbilia kufungua hela kwanza. Mungu atakimbia kumwaga roho yake kwanza. Sema amina na utabarikiwa.
Soma pale.
Nitasoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 4 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Mstari wa pili.
Sikiliza vizuri.
Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu.
Nchi ilikuwa ukiwa tena utupu.
Na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya nini? Vya maji.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Roho ya Mungu Ikatulia juu ya uso wa maji.
Mstari wa 3. Mungu akasema, na iwe nuru.
Mungu akasema, Na iwe nuru.
Ikawa nuru.
Ikawa nuru.
Mstari wa 4 na wa mwisho.
Ndio.
Mungu akaiona nuru, ya kuwa ni njema.
Akaiona nuru Ni njema.
Mungu akatenga nuru na giza.
Mungu akatenga nuru na giza. Sema Mungu akatenga nuru na giza. Bwana Yesu atusaidie sana. Umemaliza mstari wa 4?
Ndiyo kuhani.
Sema Mungu akatenga nuru na giza. Hilo uelewe. Elewa. Nayo nchi ilikuwa ukiwa. Manake nini? Una vyeti lakini huna kazi. Bwana Yesu asaidie sana. Ukiwa tena utupu, huna kitu. Tena giza limejaa. Sasa angalia jinsi Mungu anaondoa hiyo shida. Umenielewa? Angalia jinsi Mungu anaondoa hiyo shida. Bwana Yesu asaidie. Kwa nini Mungu akiona tu ukiwa asimwage tu mbegu? Yaani ameona ukiwa, kwa nini asimwage tu mbegu? Kwa nini asimwage tu fedha? Asilete mashine pale haraka haraka akazidondosha. Kuna mtu ananielewa? Si ni Mungu? Kwa nini asifanye hivyo? Yeye si Mungu. Anapoona ukiwa, kwa nini asilete tu mti akauweka? Kwa nini tu asikumwagie hela hizo hapo? Yeye si Mungu. Nisikilize. Mungu anapita mlango huu ninaokufundisha. Roho wake kwanza. Bwana Yesu atusaidie sana. Roho wake kwanza. Kwa sababu hata hapo mwanzo si ulikuwa una hela? Bwana Yesu atusaidie sana. Si ulikuwa uko vizuri? Si ulikuwa unaendelea vizuri? Kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo hata akikumwagia hizi hapa, ina maana ile nguvu ya kumiliki bado utakuwa huna. Kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo hapa anasema Mungu anapita, anamwaga roho wake kwanza. Roho wake Mtakatifu anamea kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema Mungu akatuma roho. Roho wa Mungu akatulia juu ya maji. Umeelewa? Manake alipotulia juu ya maji inakuja kusafisha. Hakuna atakaye uliza swali, hakuna atakaye pingana naye. Ikatulia juu ya maji, roho ya Mungu ikatulia juu ya maji, manake inasafisha. Bwana Yesu asaidie sana. Hakuna kikao cha ibilisi kwa Roho Mtakatifu. Sema amina, ubarikiwe sana. Adui anaweza kuiga vyote, lakini hawezi kuiga nguvu za Mungu. Hilo ulijue. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Anaweza akaratibu vitu vya aina mbalimbali, lakini asiweze kuratibu nguvu za Mungu. Kuna mtu ananielewa? Hebu inua mkono wako wa kulia, sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu, leo pita katikati yangu kwa jina la Yesu. Amen. Kuna watu wananielewa vizuri. Adui anaweza kuiga mafunzo, anaweza kuiga kuimba, lakini nguvu za Mungu haiwezekani. Haiwezekani. Hilo utambue. Nisikilize, njia ya Bwana imeshatengenezwa. Mungu anasema iwe nuru, ikawa nini? Ikawa nuru. Sijui unanielewa? Angalia mstari wa 4. Mungu akaiona nuru ikawa ni njema. Mungu akaiona tena nuru na akaitenga nuru na giza. Nisikilize, akatenga nuru na giza. Maisha yako yanahitaji mipaka. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani wachawi wawe kwao na wewe uwe kwako. Roho za umaskini ziwe kwao na wewe uwe kwako. Sema amina, ubarikiwe. Sema leo naweka mipaka na kila roho ya madeni. Sema leo naweka mipaka na kila roho ya kufilisika. Sema leo naweka mipaka na kila roho ya magonjwa. Sema leo naweka mipaka na kila roho ya laana.
Sema leo naweka mipaka na kila roho ya matatizo kwa damu ya Yesu aliye hai. Akatenga nuru na giza, maana yake ameweka nini? Mipaka. Lazima ifike mahali adui aambiwe usiguse hapa. Ndio sababu anasema usiguse masihi wangu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio wale ambao wanampokea Mungu, kuna mahali inatakiwa waishi. Adui asisogelee nyumba yake, adui asisogelee kazi yake, adui asisogelee mafanikio yake, adui asisogelee shamba lake, adui asisogelee mahitaji yake. Ndio akatenga nuru na giza. Na leo Mungu akutenge na maadui zako. Na leo Mungu akutenge na maadui zako, akutenge na maadui zako. Nasema hivi kwa jina la Yesu, leo Mungu akutenge na maadui zako kwa damu ya Yesu aliye hai. Ndio, lazima ifike mahali kuna watu ambao inatakiwa wakifika mlangoni kwako, hata ukiwakaribisha ndani wagome kuingia. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Kwa nini? Anatenga nuru na giza. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna watu wananielewa vizuri. Ndio, nuru na giza havichangamani. Haviwezi kuchangamana hata kidogo. Haviwezi vikaenda kibuda hata kidogo. Anasema wakati walipolala akaja adui akapanda magugu katikati ya ngano, halafu akaenda zao. Sema amina, ubarikiwe. Sasa leo, na ndio maana Yesu akasema ni lazima tung'oe. Katikati yako kuna magugu, kuna watu walikuja hawakuona mipaka, wakaingia mpaka kwenye kazi yako, wakapanda roho ya unafiki. Sema amina, ubarikiwe. Leo unashangaa bosi anakuchukia, hauelewi ni nini kimetokea. Wakati ulipozubaazubaa, adui mwenye hila na chuki. Nisikilize, kuna watu huku duniani wewe hujawahi kuwakosea chochote. Yaani wewe ukipendeza wao wanachukia. Bwana Yesu asaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa eh? Bwana Yesu asaidie sana. Wakikuona uko vizuri kwenye na bosi wako, wao wanachukia. Wakiona kuna watu unapatana nao, wao wanachukia. Kuna vitu wanakupandia. Ghafla tu unaona marafiki zako wanakaa mbali na wewe. Nisikilize, kuna watu inatakiwa wasijue marafiki zako wa muhimu huku duniani. Bwana Yesu atusaidie sana. Unaweka mipaka, unatenga nuru na nini na giza. Kuna marafiki wa muhimu huku duniani na marafiki wa kawaida. Sasa marafiki zako wa kawaida wasijue rafiki wako wa muhimu, watakuzunguka. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Sema leo leo nuru na giza havitachangamana. Sema ninaweka mipaka na kila roho ya shetani. Hawa watu walipolala usiku, akaja adui akapanda magugu katikati ya ngano. Yale magugu yakaanza kumea pamoja. Sasa pale inategemea ni kitu gani kina nguvu ya kushinda mwenzake. Na ndio maana Mungu akasema nimekuweka hivi leo duniani ili kung'oa. Kuna mtu anaweza kunielewa? Ina maana kuna mahali Mungu anataka uende, atakuweka pale kazini. Kuna magugu inatakiwa uong'oe, roho mbaya ukaing'oe, roho ya umaskini ukaing'oe, roho ya vita ukaing'oe. Na utaing'oa kwa ngumi, ila utaing'oa kwa mafanikio. Kila watakapoinuka wanaona Mungu anakuinua. Kila watakapozuia wanaona Mungu anakubariki. Sema amina na utabarikiwa. Huku duniani usiwahi kuogopa vita. Tamani kuwa na nguvu ya Mungu, uongeze idadi ya maadui. Unapokuwa na nguvu ya Mungu unaongeza idadi ya maadui. Watapigana lakini hautashinda. Hawatakushinda hata kidogo. Kwa nini? Unayo nguvu ya Mungu inayokutetea. Bwana Yesu asaidie sana. Huku duniani hauruhusiwi kuishi kwa kurelax. Bwana Yesu asaidie sana. Utaishi kwa kurelax ukiwa na nguvu ya Mungu peke yake. Kila siku ni vita. Utanyamaza kimya na utamsogelea mtu, lakini watakutungua. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Watasema kwa nini ananyamaza kimya? Kwa hiyo kuna namna watajaribu kukutafuta tafuta tu uzungumze. Nisomee kile kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 4 mstari ule wa 33 na wa 4. Uelewe jambo hapa. Mungu hakuwatetea hawa, hakuwapa fedha. Nisikilize hatua ya Mungu anapotaka kukutoa kwenye ugumu wa fedha. Anaachilia roho yake.
Palipo Roho wa Mungu pana uhuru. Huyu mtu anaanza kufunguka kifedha, mapepo huwa yanatoka yanarudi. Soma pale, soma Matendo ya Mitume.
Nitasoma Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 3 na wa 4.
Mstari wa 33 na wa 34.
Amina. Nitasoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 33 na 34 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu yao.
Kwa nguvu nyingi, Ndio.
Mstari wa 34 na wa mwisho. Wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji, kwa sababu watu wote waliokuwa na viwanja au nyumba waliviuza, wakaileta thamani ya vile vitu vilivyouzwa. Amen.
Bwana Yesu asaidie sana. Hawa jamaa walishushiwa nguvu ya Roho Mtakatifu na neema nyingi ikawa juu yao. Unasikia eh? Walishushiwa nguvu ya Roho Mtakatifu na neema nyingi ikawa juu yao. Angalia matokeo hapo. Anaona Mungu anavyowapona. Unaona Mungu hapo. Hakukuwa na uhitaji tena. Nini kilivunja mgongo wa Ibilisi? Kutoa roho ya ombaomba, kutoa roho ya madeni, kutoa watu kuhangaika. Na leo utatolewa roho ya kuhangaika, utatolewa roho ya kuzalilika kwa damu ya Yesu aliye hai. Walinena neno kwa nguvu nyingi, Roho Mtakatifu alishuka kwao. Unataka utolewe katika hali hii ya uhitaji unayoiona, tafuta Roho wa Mungu ndani yako. Sema amina, ubarikiwe sana. Roho wa Mungu ndio atakaye kutoa kwenye mzunguko ambao adui amekuweka. Adui ana mzunguko kwenye uchumi wako, hana huruma kabisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani isipokuwa Roho wa Mungu shida zitakuzunguka. Yaani litatoka tatizo hili linaingia hili. Bwana Yesu asaidie sana. Nani huyu mtu atakuachia, atatoka huku, atatoka huyu, atakuja huku. Hakuna chenye uafadhali kwenye maisha yako. Yaani linaweza likaisha jambo hili likaingia jambo hili. Linaweza ukalisolve hili likiwa katikati likainuka hili. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na ubarikiwe. Hebu inua mikono yako, sema nageuza hali mbaya inayonifuata kila wakati. Sema naigeuza leo irudi ilikotoka kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema nageuza hali mbaya iachie maisha yangu leo kwa moto wa Yesu. Sema nageuza hali ya matatizo iachie baraka zangu leo kwa moto wa Yesu. Sema nageuza hali ya laana iachie maisha yangu ya familia kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema najitenga leo na kila giza ndani ya familia kwa jina la Yesu aliye hai. Leo Mungu akupe nguvu zake, ukawekewe mipaka leo. Leo baada ya hapa kuna watu inatakiwa wavuke. Na mimi nikuhakikishie unavuka. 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 Utayaweza mambo yote leo katika yeye akutiaye nini? Leo upokee nguvu ya kuvuka. Bwana Yesu atusaidie sana. Heshima yako itarudi. Heshima yako itarudi zaidi na zaidi ya ilivyokuwa mwanzo. Sababu hapo ulipo kuna watu wanasema tutamzika saa ngapi? Kuna watu wanasema atazidi kuaibika mpaka lini? Kuna watu wanasema tutaona kama atafanikiwa tena. Nataka nikwambie anayefanikisha ni Yesu Kristo aliye hai. Ni Yesu anayeinua watu wake. Wewe upo ndani ya kusudi la Mungu. Nakwambia inuka kibiashara, inuka kimafanikio, inuka kimaendeleo, inuka kimaafya, inuka kimaendeleo, inuka kibaraka, inuka kwa kila jambo jema mbele za Bwana. Sema nainuka leo. Sema nainuka leo. Sema nainuka leo. Sema nainuka leo. Sema naenda leo. Kuna karama zitainuka hapa leo. Kuna vipawa vitazaliwa hapa leo. Kuna mikono ya biashara itakuja hapa leo. Kuna watu wananielewa. Kuna watu zamani walikuwa waongei mara mbili, wanapata mafanikio makubwa. Lakini leo kuna mahali unaenda kuomba msaada, unaeleza maelezo yote.
Unajieleza mpaka na baba yako na bibi yako alikuwaje na nini, baadaye unamletea matatizo na bado upewi. Bwana Yesu asaidie sana. Sijui unanielewa vizuri. Haunaambiwa njoo wiki ijayo na umejieleza. Au unaambiwa jana tu, ungekuja jana ungenikuta niko nayo. Anakuambia njoo wiki inayokuja. Bwana Yesu atusaidie sana. Wiki inayokuja kabla hujaenda unapiga simu na simu hazipokelewi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unanielewa eh? Lakini kuna watu hapa ambao wakienda tu mahali ni dakika mbili tu. Dakika mbili tu wanapata msaada haraka haraka. Bwana Yesu asaidie sana. Lakini wewe msaada wa 50,000 pengine hata mpaka ujiuze kwanza. Bwana Yesu atusaidie sana. Pengine hata uweke TV bondi kwanza. Bwana Yesu atusaidie sana. Hiyo hali leo tunaivua kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina ubarikiwe. Sema amina ubarikiwe. Hiyo hali leo inatoka kwa jina la Yesu aliye hai. Nasema hiyo hali ipotee kwa moto wa Yesu aliye hai. Ninaongea na watu ambao ni wana wa Yesu Kristo aliye hai. Wewe ni mzao mteule, mtu wa miliki ya Mungu. Leo nakutuma ukamilike, nakutuma ukamilike, nakutuma ukamilike kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hawa watu leo wataita na Yesu atasema nao. Alisema niite nami nitakuitikia, nitakueleza mambo magumu usiyoyajua. Leo wako hapa tayari. Yesu atakueleza vitu vyako leo. Ndio, kuna mambo ulikuwa huyajui, leo utapokea nguvu ya Mungu. Utakapoingia kazini kwako utayajua. Bwana Yesu asaidie sana. Na kuna watu wako hapa hawajui kitu Mungu ambacho amewaumbia. Bwana Yesu atusaidie sana. Na kuna watu wako hapa kazi wanaoifanya haikuwa plani yao, ila wamewekwa tu kwenye ile nafasi kwa sababu sio plani yao. Na toka wamekaa kwenye ile nafasi kwa sababu sio ya kwao, hawana matokeo kwa sababu sio ya kwake. Sasa leo nguvu ya Mungu, kuna vitu amekuumbia vitaanza kutoka, vitaanza kutoka na vikati vinachipuka. Anasema nitaweka jambo jipya ndani yako nalo litachipuka. Sasa hii nguvu ya Mungu inaposhuka kwako haitaangalia umewekwa wapi. Utashangaa tu kuna mahali upo na unaendelea kubarikiwa. Utashangaa tu unaita na vinakuja. Utashangaa tu unatamka na unaeleweka. Inawezekana, inawezekana, inawezekana kwako. Inawezekana wewe kubarikiwa. Inawezekana wewe kuinuka. Inawezekana wewe kuanza tena. Inawezekana wewe kuendelea tena. Inawezekana wewe kujenga tena. Hiyo nyumba moja sio ya kwako, ongeza na nyingine na nyingine kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Hapa kuna watu Mungu amewaumbia vitu vikubwa. Kuna mtu yuko hapa bila ile plani yake ya kampuni kukua na kuanza kufanya kazi, kuna watu hawatafunguka nyuma yake, wanakusubiri wewe na uwajui. Bwana Yesu asaidie sana. Ila kupitia wewe Mungu anataka ufunguliwe ili uajiri hawa watu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Kuna watu wanakusubiri ile ajiwea ikue ili uwalete wale watu. Pasipo juhudi za Mungu kuna watu bado watalala njaa mpaka wewe uanze kufungua mlango. Kuna mtu ananielewa vizuri? Sasa leo Mungu akafungue baraka zako zote. Mungu akakufungulia milango yote. Kuna watu lazima wainuke ili watu wengine wapite kwao. Sasa kuna adui anaona hiyo kitu nayo akazuia. Sasa leo katika ulimwengu wa kiroho tunaanza kumiliki kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Sema chochote kile kilichokwama kwenye ulimwengu wa kiroho leo kinafunguliwa kwa damu ya Yesu aliye hai. Mungu akutenge na roho ya vita. Mungu akutenge na roho ya giza.
Mungu akutenge na roho ya misukosuko. Matatizo hayaishi kwako. Ukishika hichi ni kigumu, ukigeuka huku ni kigumu, ukiangalia huku ni kigumu. Ndugu amekukataa, vitu vinaharibika, kila mahali ni pagumu, ni pagumu. Leo Yesu anapita na moto hapo. Leo Yesu anapita na moto hapo. Sema amina na utabarikiwa. Leo hali mbaya inageuka inakuwa hali njema kwenye maisha yako. Ndio Mungu amekuja kwa ajili ya hao watu. Kikubwa, omba nguvu ya Mungu, omba neema ya Mungu. Usiwahi kukata tamaa wakati unaishi. Bwana Yesu atusaidie sana. Unajikatia tamaa, lakini Mungu kuna jambo amelitengeneza kubwa, ufi leo wala kesho, mpaka utakapotimiza agano lako na Mungu. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo kuna mahali unapata mapresha na visukari kwa sababu ya kuanza vitu ambavyo unaona kabisa hapa inatakiwa nichukue hatua. Kuna mambo ni la muhimu na lazima uchukue hatua. Kuna mambo ya mwilini kabla hujayafuata, anza na hatua za kiroho. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa. Unashangaa shida yako inaweza ikaishia hapo hapo kwenye eneo la kiroho kwanza. Mungu abariki neno lake. Inua mikono yako, sema e Bwana Yesu, asante kwa neno lako, asante kwa neema yako, asante kwa nguvu zako, asante kwa ushindi wako. Amen. Pe Yesu mikono yako yenye nguvu. Tunamshukuru Mungu kwa neno lake.